Jesus. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yenu na maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya this moment that he has given to us. We thank God. And tunapenda kuwakaribisha kila mmoja wenu kwenye kipindi hiki ambacho tutakwenda kuongelea kama vile pastor alivyoandika. Tunaenda kuongelea mambo ya ndoa, lakini sana sana tunamkaribisha Mungu katika ndoa zetu, katika uchumba wetu na kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Bwana atakwenda kututembelea kwa ajili ya utukufu wake. Hallelujah. Every time we do things for the Lord, anajihudhurisha. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba atatutembelea mchana huu. Mungu awabariki. Karibuni. Mnaoangalia kutoka Uingereza, mnaoangalia kutoka nchi mbalimbali, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Amen. Karibuni sana. Please, if you can share with your friends, I appreciate. God bless you. Amen.
Hata kama utakawia, nitazidi kuvumilia. Ninayo imani moyoni, siku moja utanikumbuka. Hey, kwa nini nitende dhambi kubwa namna hii? Nikukosee Mungu wangu, uniepushe Baba yangu. Sitaki kwenda kwa mwingine, Yesu wangu, mimi ninakuja kwako. Wanadamu wana masimango, sitaki kwenda kwa mwingine, Yesu wangu, mimi ninakuja kwako. Kwako nainuliwa, sitaki kwenda kwa mwingine, Yesu wangu, mimi ninakuja kwako. Yesu mtoa baraka, sitaki kwenda kwa mwingine, Yesu wangu, mimi ninakuja kwako.
Alrighty.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio.
Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi ya kuja kwenu. Ni neema, ni neema sana.
Amen.
Wako watu wengi wanatamani kuwa na nafasi kama hii, lakini Mungu ametupa tu rehema zake, neema yake ya kuweza kuja kwenu na kuwashirikisha maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Hebu tuimbe kidogo na msichana wangu huyu, mrembo wangu huyu, tuimbe naye kidogo. Tulikutana kwenye kuimba pia.
Jamani, tulikutana kwenye kuimba kweli kabisa. Anasema ukweli.
Haleluya. Tunazungumzia ndoa leo. Karibisha marafiki zako, karibisha ndugu, karibisha kila mtu, alafu share kwenye Facebook yako. Tunazungumzia uchumba na ndoa, mambo ya muhimu sana ambayo yanasaidia kuponya ndoa zetu. Mama, ulipata text juzi, ilikuwa inasema nini? Mtu anakushukuru ndoa yake.
Oh, amen, amen. Nilipata text kutoka kwa baadhi yenu. Kuna mmoja alikuwa anashukuru sana kuhusu ndoa yake. Anasema yani Mungu amemrevive tena kwenye ndoa yake. Na kwa kusikiza mafundisho ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita, anasema amejifunza mengi. Mungu awabariki. Tunaposikia testimonies zinatutia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba aliye na mwana ana ushuhuda. Ukiwa umeguswa na Mungu kwa namna moja au nyingine, lazima utakuwa una kitu unataka kusema juu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Karibuni sana, tunaamini kwamba Bwana atakwenda kututembelea tena. Amen. Yeah.
Yeah. Yesu. Let's go. Yeah.
Utakaa karibu nami. Oh Bwana, Bwana utaniokoa. Utakaa karibu nami. Niwe na moyo, niwe na moyo uliopondeka pondeka, niwe na roho iliyovunjika vunjika. Bwana utaniokoa. Utakaa karibu nami. Oh Bwana, Bwana utaniokoa. Utakaa karibu nami. Natafuta, natafuta sana mimi kukujua, ndani yako umo uzima. Gusa macho yangu, gusa macho yangu mimi nikuone, tumaini langu ni kwako. Natafuta, natafuta sana mimi kukujua, ndani yako umo uzima. Gusa macho, gusa macho yangu mimi nikuone, tumaini langu ni kwako. Yeah. Yesu. Hallelujah. Yeah. Yesu. Yesu. Oh, Yesu. Niguse. Hallelujah. Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Karibisha marafiki zako, karibisha marafiki zako na share kwenye Facebook yako. Hallelujah. Jesus.
Tembea, tembea, na Yesu tembea, tembea na Yesu tembea. Uko chini kwa na Yesu tembea.
Kicheza itakuwa
Tuache.
nibadilishe. Nibadilishe key. Isiweje?
Tembea na Yesu tembea, tembea,
Tupandishe tena. Tupandishe tena.
tembea na Yesu tembea, tembea na Yesu tembea,
Tembea na Yesu,
tembea na Yesu tembea,
tembea na Yesu, tembea,
tembea na Yesu tembea, tembea mama tembea na Yesu tembea, tembea baba tembea na Yesu tembea, ukiwa kazini tembea na Yesu tembea, tembea ndugu tembea na Yesu tembea, ukiwa nyumbani tembea na
tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, tembea na
Hallelujah.
Imani, tukue na kuongezeka imani, nasi tukue, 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 tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani, tukue, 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 tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani, nasi tukue, tukue, tukue,
Yes, God. Kuongezeka imani, kuongezeka imani. Tukue,
tukue, tukue,
tukue, tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani.
tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu.
Thank you, Jesus.
Tutakwenda moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha leo.
Hallelujah.
Tutakwenda kumkaribisha Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja na sisi tunapoendelea.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana. Usiache kushare kwenye Facebook yako na usiache kuwakaribisha marafiki zako.
Asante Mungu. Kwa jina la Yesu.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Hallelujah. Nastahili kuabudiwa Bwana.
kipindi hiki na kila wakati tunapokuja mahali hapa, tukija peke yetu bila wewe Roho Mtakatifu, muda hautaweza kuwa wa faida.
Nastahili kutukuzwa. Stahili kupewa sifa Bwana. Pokea sifa na utukufu. Barikiwe jina lako.
Mungu wetu mwema, tumejifunza tangu ulipozungumza nasi kuwa Facebook Live kufundisha watu wako.
Pewe sifa jina lako. Lihimidiwe jina lako. Asante Mwokozi.
Jehova, umekuwa pamoja nasi ukitenda, pamoja na vita shetani akipinga na kupinga, lakini bado umesimama kila siku.
Asante uzima huu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru sana Mungu Mtakatifu.
Tunakushukuru Bwana. Pokea sifa na utukufu.
Asante kwa ajili ya watu wako ambao wamekusanyika pamoja na sisi leo Bwana, wale wote ambao wanaangalia kutoka sehemu mbalimbali, kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Sema nasi leo Bwana, sema nasi Mwokozi, sema na watu wako Bwana.
Wako wale ambao wamekuja kwa sababu wana maswali ya ndoa zao, wako wale ambao wana shida kwenye ndoa zao, wako wale wanahitaji useme nao katika jina la Yesu.
Unahitaji kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Ukatutakase, ukaseme nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu, sema nasi leo kwa jina la Yesu, utuguse leo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, gusa mioyo yetu. Jehova, shuka katikati yetu, sema na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaenda kinyume na yule mwovu katika jina la Yesu.
Asante Jehova, tunapinga kila shughuli za shetani kwa jina la Yesu.
Tunavunja na kuharibu kazi za shetani katika jina la Yesu.
Tunapinga shughuli za shetani kwa jina la Yesu.
Kila activity za mapepo katika jina la Yesu juu ya kipindi hiki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo yanayotembea tembea kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya kutoka kwa shetani kwa jina la Yesu. Kila upinzani kutoka kwa shetani kwa jina la Yesu.
Haleluya! Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tuna clear the air.
Roho mbaya, roho ya chuki kwa jina la Yesu. Roho ya masengenyo kwa jina la Yesu. Tunavunja roho hizo kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto.
Katika jina la Yesu tuna clear the air.
Tunasafisha anga katika jina la Yesu.
Kaboho shakamanda.
Tunalitakasa anga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila confusion, kila maneno, kila uovu, kwa jina la Yesu.
Sunguka Baba, kwa jina la Yesu, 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 tembea.
Take control. Take control. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, God.
Asante Bwana, haleluya.
Oh, yes, God. Kwa jina la Yesu.
Asante Mtakatifu.
Wewe ni mwamba usiotikisika.
In the name of Jesus.
You are a rock of ages.
Yes, God.
You are the rock of ages.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes, God. Lord, we thank you now. And we give you all the glory, praise, and honor.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Tunapenda kuwaomba msiache kushare, usiache kushare kwenye Facebook yako na kuweza kuwakaribisha marafiki, na wengine mnaweza kushare kwenye magrupu yenu. Watu wengine mna magrupu, you have groups. Yale magrupu yenu tunakuomba uweze kushare kwenye magrupu yenu pia. Nimkaribishe mama apate kukusalimia. Mama anapendeza tena leo kama kawaida. Msichana wangu huyu, nimsogeze karibu yangu kidogo tu.
Nisogee kwako.
Ngoja nisogee kwako labda. Karibu sana.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tumefurahi kuwa pamoja na nyie.
Amen, amen. Amen.
Mnajua tunawapenda, tunarudia mara kwa mara tunawapenda.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Sana kabisa.
Tutakwenda kumkaribisha Pastor Donis straight to the word of God. Amen.
Kabla hajanikaribisha mimi, nataka kushare hapo kwenye grupu zingine.
Amen.
Hebu nimpe mama nafasi ya kusemesha kitu kimoja cha msingi. Tunazungumzia ndoa, uchumba, lakini tukizungumzia uchumba na ndoa tukasema mengi huko ndani bila kukuonesha msingi au umuhimu wa Mungu ndani yake, tutakuwa tunazungumza maneno yetu tu. Kwa hiyo nimpe nafasi mama akwambie kidogo namna ambavyo Mungu amekuwa msaada kwenye ndoa yetu. Karibu baba, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yako mengi ya kushare, lakini namshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu mimi na Pastor Donis kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mwili wa Kristo, kanisa ambalo Bwana ametupa neema kulichunga, All Nation Breakthrough Church, ambalo liko Columbus, Ohio.
Amen. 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 Yes, God. Amen. Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja katika kanisa hili.
Jesus.
Watu wa Mungu wamekuwa wanatuombea.
Ndio.
Kanisa hili limekuwa linatusimamisha katika maombi, inatusimamisha katika kutulinda, katika kutushtua mambo mbalimbali, sana sana katika kufanya kazi pamoja.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua huwezi kuwa kiongozi kama humuongozi mtu.
Come on.
Ukisema you are a leader and you don't have followers, you are not a leader.
Come on.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kanisa la All Nation Breakthrough, kwa wale ambao Bwana ametupa neema ya kuwachunga, kwa sababu wamekuwa msaada wetu pia.
Jesus. Amen. Ndio. Jesus.
Bwana anatutumia sisi kwao na wao pia wanatumiwa na sisi kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye ni memba wa kanisa hili, kanisa letu.
Kweli kabisa. Ndio.
Mungu awabariki sana. Thank you for your prayers.
Ndio.
Thank you kwa kuwa loyal kwetu.
Jesus.
Asanteni kwa kututia moyo, kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuwa na watoto wetu, kwa vyote ambavyo mnavitenda kwa ajili ya mimi na Pastor Donis.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yenu. Lakini tunashukuru pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wanatusapoti, ambao wako nje, wale ambao ni part of our ministry lakini wako outside the country, outside the state.
Ndio.
Tunawashukuru sana. Mungu awabariki kwa mali zenu na kwa matoleo yenu, kwa kila kitu, kwa kutupokea tunapokuwa tunakuja states mbalimbali, Washington DC, Virginia.
Ndio. Kabisa.
Tunawashukuru sana kwa vile ambavyo mnatupokeaga kwa upendo, mnatushughulikia, mnatupikia, mnatutafutia pa kulala.
Ndio. Upendo sana.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Haya, sasa namshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndoa yetu, kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ametupa.
Thank you Jesus.
Unajua, unakuwa wewe ni wa muhimu kwenye mwili wa Kristo kwa kile ambacho una provide kwa watu. Unakuwa wa muhimu kwa watu kwa kile ambacho Bwana amekupa neema kwa kuprovide kwao.
Kabisa.
Kwa hiyo once ukigundua kwamba kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, lakini sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine.
Unakuwa wa muhimu kwa watu.
Ndio.
Kuna vitu vingi tunapitia sio sana sana kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kizazi kijacho, kama vile ambavyo Joseph alipitia magumu, lakini magumu aliyopitia Joseph ilikuwa ni kwa ajili ya Israel, ilikuwa ni kwa ajili ya nyumba ya Yakobo.
Come on.
Kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza tukayafundisha na labda tumepitia, lakini sana sana ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ninaamini ya kwamba kila mmoja anajua alizaliwa kwa sababu fulani.
Jesus.
There's a purpose ya wewe kuzaliwa. Na once you ukidiscover your purpose, unajua your assignment that you were born for, hauichagui bali unaidiscover. Unapotembea na Mungu anaireveal kwako.
Come on.
Kwa hiyo akishai reveal kwako na wewe ukiembrace na kuikubali, kwa sababu hiyo purpose ya wewe kuzaliwa haina matamu tu, ina machungu pia, ina affliction, ina pain.
Ndio.
Kwa hiyo unapo embrace the calling ambayo Mungu amekuitia, unapo embrace the purpose of your life, unatakiwa kuembrace pia na the full package inavyokuja, unaiembrace pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwemo na ndoa yako pia.
Akiwemo na mume wako, akiwemo na watoto, akiwemo na wanaokuzunguka, akiwemo na kanisa lako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa geographically.
Come on.
Alimwambia Ibrahim, nenda pale ambapo upajui. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anajua place utakayozaliwa, place utakayoishi, a place ambayo atakuuse.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Not necessarily a place ambayo umezaliwa Mungu atakuuse pale, kwa sababu wakati mwingine nabii hana heshima kwake, lakini Mungu has a way ya kukupitisha kwenye sehemu mbalimbali, anajua anakokupeleka.
Ndio.
Kwa hiyo sio vizuri kujikatia tamaa, usijikatie tamaa. Amen. Usijikatie tamaa. Mungu anakuwazia mawazo mema. Hata kama ndoa yako inaweza kuwa chungu leo, kesho itakuwa tamu.
Jesus.
Hallelujah. Kwa hiyo endelea kutembea na Mungu, endelea kumwamini Mungu katika maisha yako, naye atakutendea, kwa sababu he's a faithful God.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
He has a plan for your life. Usisahau, ana mpango juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Amen. Tutakwenda kumkaribisha pastor sasa.
Mimi ninawashukuru sana kwa yote ambayo mnayafanya kwa ajili yetu.
Amen.
Tutakwenda kuanza na sehemu ya kwanza. Kila mtu anatamani apate mke sahihi au mume sahihi, na ni changamoto kubwa sana kwenye kumpata mke au mume sahihi.
Ndio. Mm.
Na tunafundishwa mara nyingi sana kuomba ndio hatua ya kwanza.
Mm.
Wako wale ambao hawakupata neema ya kufundishwa kuomba kwanza, au hawakupata urgency ya kuomba.
Mm.
Mwingine akiwa bado hajashika sana mambo ya kuomba na nini, akakutana na mvulana, labda wewe ukakutana na mvulana rafiki yako au aliye mume wako sasa hivi, au umekutana na mtu chuoni, si wapi, kanisani, ukaanza kumpenda, baadaye ndio ukaanza kuomba. Vyovyote vile unavyotumia, tunafundishwa kuomba ni muhimu. Hatutachukua muda mrefu sana kwenye uchumba, lakini nitasema maneno machache kuhusu uchumba. Jamani, unapotafuta mke au mume,
Mm.
ni mtihani mgumu. Usichukulie juu juu kitu chochote ambacho ni cha muhimu sana kwenye ndoa.
Mm.
Namba moja, usiwe na haraka ya kuchumbia, kwa sababu ukiwa na haraka ya kuchumbia au kuchumbia, okay, haraka ya kuoa, unaweza ukajikuta unafanya maamuzi ambayo hayajakaa sawa.
Mm. Nikuwa. Mm.
Nimeona hata watu wengine kazi au cheo au majukumu yanasababisha anashauriwa aoe haraka. Kwa hiyo anajipatia miezi 6, lazima awe amepata mwanamke na lazima awe ameoa.
Mm.
Uwe mwangalifu sana na hilo.
Mm.
Jambo la pili, unapotafuta mke au mume,
Mm.
ni muhimu sana sana kabisa usiache nyuma vitu vya muhimu sana ambavyo unataka mume wako au mke wako awe navyo.
Mm.
Kuna vitu vingine usijiambie kwamba hiki ana, lakini mbele kwa mbele tu Mungu atatusaidia.
Mm.
Na usiweke kipaumbele vitu vya mwilini peke yake, kwa sababu vitu vya mwilini huwa vinapita.
Mm. Mm.
Vitu vya rohoni ni vya muhimu sana, they are there to stay.
Mm.
Kwa hiyo lazima ufanye bidii ya kuangalia vitu vya mwilini na vya rohoni, lakini vya rohoni uvipe nafasi ya muhimu, nafasi ya mbele.
Mm.
Kibinadamu tunakamatwa kwanza na nje, na sikukatai, ninakubali kabisa. Hata mimi pia nilikamatwa na nje, nilimuona Nunu nikachanganyikiwa, nikaenda kabisa kuishiria mbali, nikashindwa kabisa yani kabisa kuisha kabisa.
Sawa. Amen. Sawa, sawa, sawa.
Lakini Bwana alinisaidia when everything was said and done. Baada ya kuwa kila kitu kimesemwa, nimeshamuona, nikatulia sasa. Nikasema sasa tunakwenda kwenye kiroho. Tunafanya uchunguzi. Pendo Nkone mimba, nimefanya uchunguzi, nimegundua Yesu ni mwamba. Kufanya uchunguzi, unataka kumuona huyu ninampenda, ndio sijamtamkia. Je, yuko rohoni? Mimi ndio nitamuokokesha? Mimi ndio nitamfanya awe wa rohoni?
Hivi vitu vina challenge sana. Kusema nitamuoa hivyo hivyo alafu nitamuokokesha. Kusema kwamba nitamuoa hivyo hivyo alafu nitamfanya wa kiroho. Ni vitu ambavyo inabidi uwe mwangalifu sana. Mungu akikupatia green light, manake yeye atakusaidia. Yeye atakusaidia. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ni vya muhimu sana unapotafuta mke wa kuoa. Mama, si unasikia kitu chochote?
Mi naweza nikaongeza kitu kimoja.
Ndio.
Mungu alipotuumba alituumba akiwa na nia ya sisi kumrudishia utukufu au tuishi duniani for him. Hakutuumba tuishi duniani kwa ajili ya vitu vingine, ila aliweza kutupa kama kutufanya tuwe na education ili tuweze kusurvive on earth.
Ndio. Kweli.
Lakini the purpose ya sisi kuumbwa ni kwa ajili yake yeye Mungu.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo tulipozaliwa, sawa, kila mtu ana purpose yake, lakini cha kwanza ni kuminister kwa Mungu mwenyewe, ni kujitoa kwa Mungu mwenyewe.
Wow. Wow.
Na ukijitoa kwa Mungu mwenyewe, ana jinsi anayeongoza mapito yako.
Ndio.
Na Mungu anajua kwamba ndoa ni kitu cha muhimu sana. Alipomuumba Adamu, Biblia inasema alimwangalia akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Come on.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na hao wasaidizi wote wawili wakiishi duniani watakuwa wananitazama mimi Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba aliyemtafutia Adamu mke alikuwa ni Mungu,
Jesus.
hakuwa Adamu alijitafutia mke.
My God.
Ndio maana maombi ni ya muhimu, hata kama ni umempenda mtu fulani, lakini Mungu lazima amchague kwa ajili yako.
Jesus. Come on.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu lazima ndio awe wa mwisho kusema kama huyu ni wako.
Hapo sasa.
Babako na mamako wanaruhusiwa, marafiki zako wanaruhusiwa, kazini mabosi wako wanaruhusiwa, lakini ndani ya moyo wako lazima Mungu aweze kukupa ile green light ya mwisho kwamba huyu ni mume wako.
Ha. Jesus. Jesus. Ndio.
Sasa sio wote ambao tumeolewa na wale ambao Mungu alitaka tuolewe nao, na sio wote ambao hawajaolewa, na kuna wengine ambao hata mkumjua Mungu, lakini by the grace of God Mungu alikutetea wa kufanana na wewe.
Come on.
Haleluya!
Kweli kabisa. Amen.
Sio tu kusema kwamba wale walioomba ndio walipata wa kufanana, kuna walioomba na bado walikosea.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Come on.
Kwa hiyo hata kama unaomba, is by the grace of God unampata aliye wako.
Come on. Jesus.
Hakuna anayeweza kusimama akajivuna akasema mimi nilimpata aliye wangu kwa sababu nilikuwa mjanja.
Niliomba sana.
Hakuna, nawaambieni hakuna. Hata wale wengine ambao walifikiri watasimama walianguka.
Hey.
Kwa hiyo by the grace of God tunaweza kusimama. By the grace of God tunapata the right husband. By the grace of God tunapata the right wife.
Jesus. Jesus.
By the grace of God.
My God, my God.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka hapo tu tunajua kwamba sio wewe ambaye kwa ujanja wako unaweza ukampata yule ambaye Bwana anataka, but by the grace of God.
Amen.
Sasa
Jesus.
kwa maisha yako kuyadedicate kwa Mungu, kwa kuomba sana, hiyo inaweza kuwa ni Mungu anakupa neema, kwa sababu Biblia inasema kwamba maombi yako ni manukato mbele zake, na katika kitabu cha Revelation inasema maombi yako wakati mwingine anakiweka kwenye kikombe, na hiko kikombe huwa kinafurika.
Hallelujah. Jesus. My God.
Haleluya! Kwa hiyo lazima uwe unaufahamu, au ni vizuri uwe unafahamu kwamba maombi yako hayaendi bure.
Amen. Chief.
Maombi ambayo baba yako na mama yako walikuombea hata kama wamekufa, Biblia inasema yanaendelea kulia mbele za Mungu. Haleluya! Kwa sababu waliomba wakiwa watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya! Kwa hiyo lazima hilo pia tulikumbuke.
Jesus.
Kwa hiyo tunaposema kwenye uchumba, kwa nini nasema kwamba ni by the grace of God?
Ndio.
Mi sikumpata Pastor Doni kwa sababu ya ujanja. Akiwepo mtu akasema kwamba alimpata mke au mume kwa sababu alikuwa anaomba sana,
Kwa wale ambao wamefanikiwa.
awe mwangalifu sana, au tuwe waangalifu sana.
It's by the grace of God. It's by the grace of God. Mungu ana orchestrate, mnaonana na inakuwa ni Mungu amekuandalia. Sasa nisingependa kukaa sana kwenye uchumba.
Nitasema neno moja tu alafu tutaingia kwenye ndoa.
That's good. Nataka kwenda straight kwenye mambo ya ndoa.
Katika uchumba kuna vitu lazima uwe mwangalifu navyo. Unapokuwa umechumbia, ukimpata msichana ukasema kwamba nafikiri huyu ndio Bwana amenipa, usiache kuomba, endelea kuomba.
It's true.
Na kumbuka habari ya uchumba, kuna wengine hilo somo haliwahusu tena kwa sababu mlishapita huko.
Shaolewa.
Na mama kama alivyosema, kuna wengine ulipata msichana mzuri sana, ulipata mwanamume mzuri sana, yawezekana ulitumia ujanja, yawezekana ulimdanganya, yawezekana wewe ndio unafahamu. Lakini popote vyovyote vile ulivyofanya, nizungumze na wale ambao bado wako kwenye mchakato wa kutafuta mchumba. Usiache kuomba, hicho ni kitu cha msingi sana.
Amen, amen.
Tunataka tusogee kwenye ndoa. Niseme kitu kingine, unapokuwa umechumbia, umeshampata msichana, jifunze kumheshimu
Unapomchumbia au unapomuoa?
unapomchumbia.
Okay.
Kwa sababu unapomheshimu inakulinda na vitu ambavyo vinaweza kukuingiza kwenye mtego.
Unaposema, nakuuliza maswali kwa ajili yao.
Ndio.
Unaposema mheshimu una maana gani? Kwa sababu many times watu wakiwa wachumba wanaficha makucha yao.
Makucha yao.
Kwa lazima kuheshimu ili akupate.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nakutofautisha kwamba unasema uchumba au ndoa.
Uchumba.
Okay. That's good.
Muheshimu huyo msichana. Naposema muheshimu, kuna vitu vingine usimuingize huko. Kuna ambao wananielewa. Kuna vitu ambavyo ukimuingiza kule, ukimsukumia kwenye vitu fulani fulani, unaweza ukasababisha shetani akapata mlango, hata kama ni mtu ambaye Mungu amekupatia kabisa, ukampa shetani nafasi ya kuwavuruga. Na shetani huwa anapenda kuvunja vitu prematurely, kabla kabisa ya wakati anaviharibu. Unapoteza mtu ambaye ni wako. Kwa nini? Kwa sababu shetani alipewa nafasi, na shetani kazi yake ni kuvunja. Usikie kusema kitu?
I want to say something.
Ndio.
I believe wako wengi they want to used by God. Wanapenda kutumiwa na Mungu.
Ndio.
Na nimesikia kuongea wakati unaongea.
That's good.
Naamini wako wengi ambao hawajaolewa au hawajaoa ambao wanapenda kutumiwa na Mungu. Kizazi tunachokiishi ni kizazi ambacho hakipendi ukweli.
Kweli.
Kwa hiyo hata ninapoongea na wewe inabidi nikudanganye danganye, alafu mwishoni ndo nikwambie ukweli. Kwa sababu is a generation ambayo haiwezi kutake the truth.
Naona sasa hapo. My God.
Hata katika mambo ya Mungu, Mungu ana kazi au watumishi wa Mungu wana kazi ya kuongea na generation ya leo.
Ndio.
Kwa sababu ili Mungu akupate lazima kuwe na jinsi ambayo mhubiri atakuwa anakudanganya. Yaani sijui hata nisemeje. Hata wahubiri ambao wanahubiri the truth hawapendwi. Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu wana hit the truth.
My God.
Kwa hiyo tunajikuta ni watu ambao tunapenda kucompromise. Na hii kucompromise inasababisha hata wanaofundisha kuhusu ndoa wanafundisha, bwana, unajua ukiwa umemchumbia mtu inabidi umuonje kwanza kabla hujamuoa.
Come on now.
Kitu ambacho ni dhambi.
Hey.
Lakini ili nikuhubirie unipende, inabidi nizunguke zunguke, nisikwambie kwamba hiki Mungu hapendi, hiki ni uovu mbele za Mungu, hii ni dhambi.
My God. My God.
Unanisikia? Kwa hiyo tunajikuta hata sisi ambao ni watumishi wa Mungu tunajikuta tunakaa upande wa shetani.
Hey.
Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa waongo waongo. Ingawaje tunasema kwamba tunatumia wisdom, it's not wisdom.
My goodness.
We don't speak the truth straight. Tunakuwa kama Lucifer aliyemwambia Eva kwamba ukila hili tunda utakuwa kama Mungu. If you eat this fruit, utakuwa kama Mungu. Alimwambia half truth, half ukweli.
Jesus.
Kwa sababu kweli alipolila lile tunda alianza kuvijua vitu ambavyo asingevijua.
My God.
Kweli walipolila lile Tunda walijiona kama hawana nguo tena.
Jesus.
Kwa hiyo alianza kujiona kama vile Mungu anavyotuangalia.
My Jesus.
When God looks at us, anatuona tuko naked. God can see everything.
Woo.
Lakini pale alipokuwa hajala tunda alikuwa na glory ya Mungu. Kwa hiyo hata watumishi tunapokuwa tunaongea na watu wa Mungu au tunaongea na mwili wa Kristo, inabidi kuzunguka, kuzunguka, kuzunguka. By the time nimefika pale ambapo napasha nikwambia umeshakufa.
Kizazi hichi.
Kwa nini? Kwa sababu is a evil generation. Kama wachungaji tutafikia kipindi tutaanza kusema kwamba unajua kabla hujamuoa mtu, na simsemi mchungaji yoyote kwa sababu I don't teach this. Unajua kabla hujamfahamu mtu lazima utembee naye kidogo. Utatembea na wangapi? Utatembea na huyu utaona huyu hafai, utamwacha. Utatembea na huyu utaona huyu hafai, utamwacha. Biblia inasema msichokoze mapenzi kabla ya wakati wake.
Come on.
Kwa hiyo ni muhimu wewe mwenyewe ambaye unataka kuwa used by God. Unajua katika siku za mwisho wengi watatumika na Mungu au wengi tutatumika na Mungu, lakini integrity, purity, holiness wengi natupiga chini.
Come on. Jesus.
Kwa hiyo hata tunapokuwa tunachumbia tujaribu kuweka purity. Purity inakufanya unapokuja kwenye ndoa kuna vitu vingi vinaweza kuwa vinavunjika vunjika. Leo let's say mimi na Pastor Doni tulitembea kabla tujaoana.
Come on.
Leo nitashangaa nini mtoto wangu akitembea na wavulana wengine, namkataza kwa nini?
Jesus.
Wakati tayari na mimi mwenyewe I did the same thing.
Nipitia.
What about kama mtoto wangu ana reap what I saw? Unanielewa?
Ndio.
The word of God jamani, sio vitu vya mchezo. Neno la Mungu sio vitu vya mzamza. Nilikuwa nawaza asubuhi ya leo, when you decide to walk with God, unapoamua nitatembea na Mungu, kutakuwa na vipingamizi. Unapoamua nitaolewa na fulani, ujue kuna watu watakuja kuambia yule ni muongo, yule ana watoto wa nje.
My God.
Kwa hiyo lazima kufanya decision that I will walk with God.
Jesus. Jesus.
Vyovyote itakavyokuwa nitakuwa na Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye you prepare yourself to marry, sijui advisor wako ni nani, lakini wasichana ambao una msichana uliye plani kumuoa, usitembee naye.
Jesus. Hilo ni la muhimu sana.
Usitembee naye. Unalinda that integrity before God.
La muhimu sana.
And then kitu kingine, if you are filled with the Holy Ghost, sijui kama tunajua kwamba kuna kupoteza crown. Crown ni nini?
Taji.
Kuna kupoteza taji tukicheza na wokovu. Kuna kupoteza thamani ya ndoa yako ukiichezea ndoa yako. Kuna kupoteza thamani yako kwa mtoto wako. Kuna vitu ukivifanya mtoto yani vitu unamkataza mtoto asifanye, lakini wewe mwenyewe unafanya. Kwa hiyo kuna thamani ya kumuoa mwanamke au mwanaume kabla ya kutembea naye. Kwa wale ambao wanamcha Mungu, I'm talking to those who are
Na kwa kuongezea,
wanaomwogopa Mungu. It's hard but you have to do it.
na kwa kuongezea ili wengine msikimbie. Maanake tukianza kusema ukweli tena tunapoteza watu. Tunataka usitoke kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo utajifunza. Sasa kwanza ni vigumu sana kama haujajengewa hofu ya kuto kulala na mwanaume au mwanamke, kama haujajijengea stability ni vigumu sana.
Kwa sababu ni generation tunayoishi.
Na generation tunayoishi, lakini pia Biblia inasema mwili hutamani ukipingana na roho. Ni mpaka roho aweze kukusaidia kukataa, maanake mwili unamtaka mwanamume, mwili unamtaka msichana. Lazima Mungu akusaidie. Ni ngumu, ni ngumu sana. Kuna watu wanapata shida hapo. Usijilaumu kama ilitokea, usijilaumu kabisa. Ilitokea, ilishatokea, ni historia hiyo. Weka historia ya nyuma, weka mbele, weka mbele mambo, angalia mbele, usiangalie huko nyuma kulishatokea. Kulitokea, ulikuwa ufahamu, ulidanganywa, kulikuwa bado huna uelewa kama ulionao leo, na kuna wengine ambao bado haijakutokea na unajikuta unakwepa kwepa hapa na pale. Tusikae muda mrefu hapo, lakini usiangalie hiyo part. Hiyo part ina umuhimu wake, lakini hata ikishindikana bado huwa hakuna vitu haiviharibu mbele. Sasa kama ilitokea, Is gone. Wewe ni mpya. Maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Wewe ni mpya. Mungu akutie nguvu. Jithamini, jihesabu kama una thamani mbele za Mungu. Hesabu kwamba mwili wako una thamani. Yaliyotokea yalipita, wewe sasa unakamata, unasonga mbele. Na Mungu akutie nguvu. Wewe ni mzuri, mtu asikubabaishe babaishe. Yule ambaye anakuona ni mbaya kwa sababu ulikataa kwenda naye kule alikotaka, mweka pembeni, songa mbele. Usiburuzwe. Usiburuzwe, usibembeleze kwa sababu unataka huyu akuoe. Usibembeleze kwa sababu unataka uolewe na huyo au unambembeleza. Hakuna, uwe mwangalifu sana, kwa sababu ukiwa unafanya chochote kile tu kwa sababu usimpoteze mtu, unaweza kuingizwa kufanya vitu ambavyo hupaswi kufanya na ukampoteza vile vile.
Na kwa nini tunashauri hivyo, Pastor Donis?
Jesus.
Namba moja katika maisha yako, jamani, tupende tusipende, ni Mungu.
Ha.
If you put anything before God, huyo ni Mungu wako. Biblia inasema katika zile amri 10, usiabudu miungu mingine. I know it's very hard. That's why kumfuata Mungu you sacrifice.
Jesus.
It's not easy to follow God. It's not easy at all. But you have to make up your mind that I will follow God.
Come on.
Kwa hiyo unapoanza kumfuata Mungu, Mungu lazima provide. Jamani, hata tukirahisisha wokovu, wokovu sio mwepesi.
Hey. Jesus.
Hata nikikurahisishia nikasema unajua, nikaanzisha kainjili kangu, unajua wewe, unajua nikwambie, eti kwa sababu mimi ni Pastor Nnunu niwe na tudhambi fulani na nasema hiki hapa, hiki hapa it's okay.
Come on.
Dhambi ni dhambi, kama inafanywa na Pastor Donis au inafanywa na Pastor Nnunu, lazima ikemewe. Kwa hiyo jilinde, linda nafsi yako, kwa sababu kwenye jambo la kufanya mapenzi, Pastor Donis, mwanamke anapofanya mapenzi na mwanaume,
Ndio.
mwanamke hapokei tu sperms, anapokea spirits.
Come on.
It's not about nimelala tu na wewe vimeisha.
Pole pole. Pole pole.
Nabeba roho yako, ndiyo pastor.
Pole pole. Yaani wapo usitoke haraka. Sikiliza tena. Mwanamume anapolala na mwanamke, sio tu kwamba anapokea sperms, lakini pia kuna roho kutoka kwa mwanamume zinakuja kwa mwanamke.
Mnapokuwa mnafanya ushirika, spirits zilizokuwa kwa huyu zinaingia kwa huyu, zilizokuwa kwa huyu zinaingia kwa huyu.
Jesus. Ha.
Unaweza kuwa ulipokuwa unachumbiwa na mume wako ulikuwa sio muongo, lakini kwa sababu mume wako ni muongo, mkioana wanasema jamani, mbona Martha hakuwa muongo, lakini toka kaolewa na yule mwanaume ni muongo kweli.
Hey. Hey.
Kwani kwa sababu the spirit that was in the husband zimejoin na spirit za mwanamke.
Jesus. Come on.
Ndio maana watu wakioana wanafanana.
Hey.
Hamuwezi kutembea pamoja kama hamkupatana.
Come on now.
Kwa hiyo tunapokuwa tunakufundisha, kwa sababu sisi ni watu wazima enough kujua makosa tuliyoyafanya, ndio maana tunakufundisha kwamba unapokuwa unachumbiwa, avoid kutembea na mchumba wako, kwa sababu ukitembea na watano wote wanakuachia roho.
Jesus.
Na shida sisi wanawake ndio tunasafa, kwa sababu we are the one that we receive. Wanaume wanatoa, kwa kishatoa anasahau, anaenda kwa mtu mwingine anagawa, anaenda kwa mtu mwingine anagawa. Lakini wewe ambaye umeconceive, wewe ambaye umepokea, na ndio maana ukiconceive, Pastor Donis, hivi unajua ukipata mimba mwanaume ana uwezo kukukimbia.
Ndio. Yeah.
Si umeconceive?
Ndio.
Ana uwezo kusema kwamba I'm out of your life. Tena usinijue wala usinini.
Tena na nyingi zinatokeaga unexpectedly. Yaani mimba zingine za kulala kabla ya kuoana zinatokeaga bila kuwa mmepanga kwamba nataka nipate mimba kabla ya ndoa yetu. Inatokeaga ghafla, na mwanamume kama hajajiandaa anachowaza ni namna gani either muitoe mimba au kuchomoke.
Nitoke. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ana uwezo wa kulala na mwanamke bila kumpenda.
Naona shida ile pale.
Mwanamume ana uwezo wa kulala na mwanamke bila kumpenda. Ndio maana anaweza kaa na mwanamke ambaye ana sura mbaya huku ameacha mke wake ana sura nzuri.
Hey.
Swala sio sura, swala ni kitendo. Kwa hiyo wanaume walivyoumbwa wameumbwa tofauti sana. Kwa hiyo wanawake lazima kujua kujitunza. Sisemi wanaume wasijitunze, lakini wewe mama au wewe mwanamke, kwa sababu unapokea na ukiangalia, mimi kwa mtazamo wangu naona kama wanaume wanaweza kuachia haraka uchungu wa mapenzi kuliko wanawake.
Na maneno ndio ni kweli kabisa. Na
Wanawake anaweza akatembea miaka 10 ameolewa, lakini bado ana maumivu ya yule mwanaume alivyomfanyia. Kwa nini? Kwa sababu tunapokea.
Jesus.
We receive, we conceive. So we have to be careful the way tunajipa wanaume.
Na wewe ambaye unasikili, wewe ambaye una
Jithamini, jipende, jiheshimu, jione wa thamani.
Come on. Jesus.
Amen.
Wewe ambaye inawezekana wawili wenu watatu, wewe unanisikiliza, wewe unanisikiliza, wewe hapo. Inawezekana mvulana wako ameshakubembeleza sana alale na wewe, akikwambia kwamba eti ndio kipimo cha upendo. Na ninyi wengine au sisi wengine ambao tulipitaga huko, ukasikia kwamba ulijikuta umetumbukia kule kwa sababu alikwambia eti anakupima kama kweli unanipenda, kweli unanipenda, na wewe una maskini, unaogopa utampoteza, unaishia tu kujiachilia. Analala na wewe na bado anaingia mitini. Wewe ambaye sasa hivi unaobembelezwa, kipimo cha upendo sio kulala na wewe.
Be wise. Be wise.
Kipimo cha upendo sio seksi. Kipimo cha upendo ni thamani.
It's true.
Kama unanithamini,
Unaweza kusubiri.
unaweza ukasubiri.
You can wait.
Na kupoteza thamani ni kitu kibaya sana. Jamani,
Amen. Let's jump to the marriage now.
hebu twende kwingine. Usisahau tena, kipimo kikubwa cha upendo ni thamani yako.
Amen.
Kama ninakupenda vizuri, lazima nikuthamini.
Ndio.
Na kama ninakuthamini vizuri, lazima nikulinde. Tangu lini thamani ikawa hailindwi?
Ni kweli.
Tangu lini thamani ikawa hailindwi? Thamani yoyote inalindwa.
Ndio.
Kwa hiyo ili apate kukuonesha kwamba anakupenda, lazima akuthamini. Ili kuonesha na kuthamini, lazima akulinde. Twende mbele. Tunakwenda kwenye ndoa. Usiache kushare kwenye Facebook yako, usiache kushare na kukaribisha. Kuna marafiki lazima ukaribishe, wanahitaji kusikia haya mafundisho, wanahitaji kuyasikia mafundisho. Sasa ngoja niseme haya maneno machache mama, alafu tutaendelea mbele.
Amen.
Kuna wewe ambaye uko kwenye uchumba, labda sasa hivi una msichana wa pili au mvulana wa pili au mvulana wa tatu au sijui, yani wanakuchezesha mpira, wanakuchezesha mpira na unaona umri unakwenda. Kama una umri mkubwa, usikimbilie kuolewa kwa sababu umri unakwenda.
Ni kweli.
Ndani ya ndoa kuna moto ukikosea, tena moto ambao wengine wamejiua, wengine wamejuta. Usikimbilie, usiwe na haraka. Ukiwa mahali ambapo unajikuta unavumilia ambao hayapaswi kwa sababu unataka sana huyo mtu. Kuna uvumilivu mwingine ni ujinga. Kuna uvumilivu mwingine hauna maana. Mungu anasema hivi, Bwana asipo ulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana asipomlinda huyo msichana, Bwana asipomlinda huyo mvulana, hata umpe zawadi gani, hata ufanyeje gani, unapoteza muda. Halafu ukishapelekwa sana ukafika mahali fulani ukaona kama unazungushwa zungushwa. Myles Munroe amesema hivi, akasema neno kubwa sana. Anasema hivi, you will never change what you tolerate. You will never change what you tolerate.
It's true.
Hautawezaga kukibadilisha kile ambacho unakivumilia vumilia bila kuweka hekima.
Unakivumilia. It's true. It's true. Very true.
Unaweza ukamvumilia msichana au ukamvumilia mvulana ambaye huwezi kumbadilisha. Unadhani kwamba nikimvumilia hivi ndivyo nitambadilisha. Kuna mahali inafika lazima upige mstari. Dawa ya kubadilisha kitu ambacho kinakuudhi au umekitolerate muda mrefu, dawa ni hii. Myles Munroe anasema ni enga. Kuna hasira ukiipata, huyo mvulana anayekusumbua, huyo mvulana anayekusumbua, kuna siku moja hasira ikiingia ikakala vizuri, unasema sasa wewe,
Ni kweli. Ataenda. Ukasema napoteza muda, unanipotezea muda, kwa hiyo kila mtu achukue zake.
ha,
Kwa sababu usipofika hapo kuna vitu hautaviachieve.
Jesus,
Hautaviachieve at all. Maishani nimekuja kugundua kuna vitu vingine inabidi upime.
ha,
Unaweza huko sehemu una enjoy, lakini ukiona kwamba umekuwa kama wana wa Israeli unazunguka hapo hapo, lazima udrop things, lazima udrop watu waambie, you know, you better go because my destiny is bigger than this.
come on, come on, come on,
You know, my calling is bigger than this.
come on,
Lazima ujue kujiambia, kwa sababu you live once and after that umeenda duniani, unaishi mara moja.
Jesus.
Kwa nini wengine wamezaliwa wameacha historia na wengine wamezaliwa hawajaacha historia?
Wengine wamezaliwa, wamefariki, wameacha legacy, wengine hawakuacha legacy. Ni jinsi ambavyo tunaangalia maisha na kupata wisdom wakati tunaishi. Sasa hatuwezi kupata wisdom then we ignore the wisdom. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima watu ambayo we use the word lazima, lakini natamani ingetumia jini.
Ni muhimu.
Ni muhimu we mwenyewe ujue kuevaluate your life. Evaluate your life. Evaluate wanaume wanakufuata. Kuna kitu ninakisikia nikiseme.
Ndio.
Unajua mara nyingi tunakuaga babadoni, tunapata marafiki ambao tunaunganika kwa wrong reasons. Mimi naweza nikawa ni rafiki yako sio genuine, lakini kwa sababu wewe unamchukia adui yangu, kwa hiyo tuna urafiki wetu tunaungana kwa sababu ya kumchukia adui.
Kwa sababu ya adui. Mwanzoni hatukuwa na urafiki.
Mwanzoni tulikuwa na urafiki, tunafanya urafiki kwa sababu tuna adui the same. That relationship haiwezi kukaa.
Wow.
Hata ndoa za hivyo huwa haziwezi kukaa,
Urafiki unaojengwa, mmeanza urafiki kwa sababu mmegundua mna mtu mmoja mnamchukia pamoja, mkajikuta mnapendana ili kuendelea kupambana na yule. Huo mahusiano hayo hayakaagi sana.
haiwezi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu kule kuungana kwenu hakuna Mungu wala hakuna genuinity. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mtaendeana kinyume.
Emotions.
Nikiwa na maana hii haiwezi kulast kwa sababu haikujengwa kwenye misingi inayopashwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui hata kama naeleweka kwamba hata unapokuwa mnataka kuoana, tafuteni reasons za maana.
Ndio. Ndio.
Sio mmekutana tu, huyu Mkristo na huyu Mkristo. Wewe kabila gani?
Come on.
Mimi ni Mchaga na wewe ni Mchaga. Basi hata makabila yetu ni hayo hayo. Wewe ni Mnyakyusa. Na wewe Mnyakyusa. Basi wewe una PhD, mimi nina masters. Nafikiri chukua basi PhD hivi tukioana tuwe wote tuna PhD. Ndoa haiendi namna hiyo. PhD huwa ukifika kitandani huwa ukumbuka kama na PhD.
Ukifika ndani ya ndoa, PhD huwa tunazisahau.
Zinakuwa pembeni. Tena unaweza ukajikuta umemfyonza na PhD yake. Kwa nini? Kwa sababu lazima, yani ni muhimu kuwa na vitu ambavyo tunafanana.
Ndio.
Kuna watu wengine wanaoana wako very opposite. Very opposite. Ndio maana hata watumishi wengi walioolewa na watu ambao sio watumishi na wenyewe waliacha utumishi. Unaolewa na mtu ambaye yuko opposite, yani hata mkikaa hivi, yani mko opposite. Mungu aendelee kutupa macho ya kiroho. Napenda tuingie kwenye ndoa, pastor.
Lakini nataka nimalizie point moja. Jamani, tunataka kuingia kwenye ndoa lakini bado kuna vitu vinazidi kuja vya muhimu sana. Nimesema hivi, you will never change what you tolerate. Hautawezaga kukibadilisha unachokivumilia bila hekima au malengo. Lazima unapokivumilia kitu uwe na malengo na uwe na deadlines inapowezekana.
It's true.
Lazima uweke deadline.
Deadlines ni muhimu kabisa.
Siwezi kukuvumilia miaka 3. Siwezi kukuvumilia mpaka, nitakuvumilia mpaka ikifika hii hapa.
Kwa sababu we will not go nowhere.
I have to make a decision.
Decision, exactly. Exactly.
Mungu atusaidie sana.
Na wakati mwingine unaweza ukaviona vitu, and let's say mchumba wako ndio mwenye kitega uchumi.
Come on now.
Umenielewa? Umechumbiwa na mtu ambaye kwao wana uwezo sana. Kwa hiyo una tolerate vitu ambavyo ni hatari sana.
Hey.
Yaani mama yake unataka kumsujudu miguu. Siku ukiolewa utambeba mgongoni.
Na yeye akijua atakushughulikia kweli.
Basi yako mengi ya kusema, lakini thamini maisha yako. Thamini maisha yako.
Thamini maisha yako, jithamini, na anayekuja kwenye maisha yako lazima ayathamini maisha yako. Kama ni msichana, lazima athamini maisha yako. Sio msichana anakutaka wewe kwa sababu ameona kuna mali nyuma, kuna pesa nyuma, kuna mafanikio nyuma, kuna kwenda Ulaya. Tena hiyo ndio inakamata. Ukijua huyu mvulana anakwenda Ulaya, atakwenda Ulaya. Alikuchumbia uko unakataa, unakataa, uliposikia atakwenda Ulaya.
Ameenda Ulaya.
Ndio jamani, wewe. Mungu atusaidie sana. Pointi ya pili.
Amen.
Respect is not just given, is earned.
Mm. Mm.
Respect is not just given, is earned.
Mm.
Heshima huwa hawagawi tu heshima. Heshima lazima we earn, uifanyie kazi kuweza kuipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika uchumba na hata katika ndoa, jua kuwa na misingi ambayo inakusaidia kulinda heshima yako.
Mm.
Hata mvulana wako au msichana wako akitaka kufanya kaujinga fulani anajiuliza mara mbili mbili, lakini hey, yani usipoweza kuweka misingi ya namna hiyo, atakuburuza, pakukudanganya atakudanganya, pakukuingiza kwenye mifereji atakuingiza kwenye mifereji, kwa sababu hajajua namna ya kukuheshimu.
Mm. It's true. It's very true. Standard, standard. Kabisa. Mm.
Na lazima
Mm. Kukuingiza kwenye matatizo, tukuingiza kwenye matatizo sababu ajua utafanya nini.
na kwa sababu hajaweza kupata standard zako, misingi yako, kwamba hicho unajua sifanyagi kile, si unajuaga sifanyagi, usiende kule.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Weka misingi. Misingi inakusaidia heshima yako. Kumbuka tena, respect is not just given, respect has to be earned.
Mm. Mm. Mm.
Heshima huwa tu hawagawi tu wanagawa heshima. Heshima lazima uifanyie kazi kuipata.
Ndio, ndio.
Pointi nyingine, huyo anayekuchumbia au hapo unapotafuta mchumba, kuna msemo unasema hivi: if you hang around the barbershop long enough, sooner or later you're going to get a haircut.
Mm.
Denzel Washington said that. Ukikaa kwa mahali ambapo wanakata nywele, ukakaa too long, ukakaa muda mrefu sana, utaishia kukata nywele. Hili linaungana na hii kwamba you must create the environment you want to surround you.
Mm. Exactly.
You must create the environment you want to surround you. If you hang around the barbershop long enough, sooner or later you're going to get a haircut. Ukikaa kwa wakata nywele muda mrefu sana,
Mm.
usipokuwa mwangalifu utabidi ukate na wewe nywele.
Mm.
Ukikaa na wezi sita kwa muda mrefu sana, akiongezeka wa saba itakuwa ni wewe ndio watakuwa wa saba.
Mm.
Nachosema ni kwamba mtu unayekuwa naye muda mrefu sana, unaitaka umchumbie au akuchumbie, kuna vitabia akiwa navyo ukaviona ni vitabia vya hatari, vinaweza kuwa vinakuashiria, vinakupa saini kwamba huyu
Ni kumsaidia au kukaa mbali.
kabisa, huyu lazima nione namsaidiaje, na kama sitaweza kumsaidia lazima nimuache,
Kweli kabisa.
kwa sababu usipoweza kumwacha. Nimewaona watu ambaye anampenda mvulana, lakini mvulana ana shida sana kutumia madawa.
Hmm.
Utaishia na wewe kutumia madawa.
Kabisa.
Unampenda mvulana, lakini mvulana unajua kabisa anapenda kulala na wanawake, amesha kuchiti mara nyingi, lakini unampenda kweli, unaamini kwamba utakapompata tu utajua namna ya kumbadilisha, bila kujua kwamba utakaa naye, utafika mahali fulani na wewe utachiti.
Atabadilika. Kwa sababu itabidi umlipizie. Sasa utafanyaje?
Nazungumza vitu vizito sana.
Maana yake utasema sasa wewe usikii, sasa ngoja. Ngoja nikurushie moja kwanza usikie hapo ilipokuwa ya moto. Usipoangalia na wokovu unauacha. Pastor, acha kucheza flesh wewe. Flesh na mambo.
Mungu atusaidie jamani, Mungu atusaidie sana.
Unasahau kama mchungaji ndugu yangu.
Hasira huwa ikiingia, mtu amekuburuza, unasema sasa huyu yeye nafikiri kwamba nimekubali anioe, mimi ni mjinga.
Mi ni mjinga.
Hajui kama kuna wavulana wengi nimewakataa kwa ajili yake, ananichezea chezea tu, mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi.
Anasema tu mimi ndo weakness yangu, eti weakness.
Weakness yangu. Weakness yako. You all right? Nacheza wewe.
You all right?
Nacheza wewe.
Anikumbusha.
Usifanye mchezo.
You all right?
If you hang around a barbershop long enough, you're gonna get a haircut.
Mm. Ndio.
Mungu akusaidie ujue kuweka deadlines.
Yes.
Sasa tuingie kwenye ndoa.
Haya tuliyokupa leo yatakusaidia sana. Sasa kuna kitu kimoja huwa hakizungumzwi sana, ngoja nikirudie hiki hapa.
Mm.
Myles Munroe anasema hivi, gift ambazo Mungu ameweka ndani yako ndizo zinazokufanya wewe uwe valuable.
Mm. It's true.
Thamani yako imeunganika na gift ndani yako, na kila mwanadamu amepewa gift.
It's true. Gift is true.
Hata unapotafuta mke au mume, hey, hatufundishwi. Hata unapotafuta mke au mume, unapoomba Mungu akupe mume au mke, kuna gift ambazo unatamani awe nazo.
Mm. Mm.
Kuna gift unatamani awe nazo.
Mm.
Unaweza usizijue, usiende kuoa kwa sababu unataka kumuoa huyu kwa sababu ana gift fulani.
Mm.
Unamwambia Mungu akupe mume au mke. Atakapokupa huyo mke au mume, gift lazima hisi. Na kufundisha kitu ambacho mimi sikufundishwa, najifunza katika ukubwa, lakini hata hivyo Mungu alinisaidia nikafanya kiasi ambacho niliweza kufanya. Na wewe sasa usifanye makosa ambayo sisi tumeyafanya.
Ndio.
Utakapooa, utakapoolewa, kama ukuwahi kujua una gift gani, ziko gift ambazo zinapiga kelele au ziko louder, zinasikika mno kiasi ambacho zinafunika gift zingine ambazo nazo ni za muhimu.
Iko louder. Mm. Mm. Sana.
Mtu gift, kwa mfano kuimba.
Too vocal.
Kuimba ni gift ambayo ni inasikika sana. Yaani mtu anaweza akawa na kasura tu kwa kawaida, akipiga tu unaona macho
Sawa sawa Pastor, tunakusikia.
kwa sababu tu sauti nyororo nini. Ni kitu kizuri sana. Gift inakupa thamani.
Mm.
We must know how to identify gifts in us.
Mungu wangu. Ndio.
We must also know how to identify gifts in our spouses.
Yes. Ndio, ndio, ni kweli.
Lazima jamani, hatufundishi ujue gift ya mwenzako.
Kweli kabisa.
Ukijua gift ya mwenzako, uipalilie, uitengeneze, kwa sababu inaweka thamani kwa mwenzako.
Mm. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Ndio.
Na kama ni gift ya mume wako, ukiipalilia akajua umuhimu wako kwenye gift yake, atakuheshimu, na gift inaleta heshima kwenye ndoa yenu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tunasogea kwenye ndoa sasa.
Ndio, ndio.
Gift hicho kitu watufundishwi. Ukisikilize leo, ushare kwenye Facebook, umtumie na yule ambaye ana gift lakini mume wake haithamini. Hatuingii na gift kwenye ndoa kushindana.
Mm, ni kweli. Huwezi kushindana na mke wako, ni kweli.
Hatushindani. Kazi yetu ni kugundua gift ya mwenzako na kusaidia. Sasa usiweke kiburi gift yako ikionekana ina sauti au inasikika sana kuliko ya mwenzako.
Iko louder. Mm.
Utakuwa unaruhusu ujinga.
Mm.
Ujinga kabisa.
Mm.
Usiruhusu kuwa na kiburi, kichwa kikubwa, kwa sababu gift yako ni kubwa. Unajua mimi nikifika pale ndo wananikaribisha sababu mimi ndo mwimbaji mkuu pale. Unajua mimi ni nabii, unajua mimi ni fulani. Wewe si ni, wewe tu ni mke tu, wewe ni mke tu.
Mimi nimesoma, mimi naingiza income kubwa.
Mimi ndio nabii najulikana pale. Kwa hiyo kosa kubwa sana, hata Mungu hawezi kukubariki. Kwa nini?
Ni kweli.
Kwa sababu ili hiyo gift yako inayokupa thamani iweze kuwa effective, iweze kufanya kazi vizuri, lazima awepo mtu nyumbani anailinda.
My God.
Lazima awepo mke nyumbani anailinda.
That's powerful.
Lazima awepo mume nyumbani anailinda, anakusaidia. Gift inaenda juu, inasikika. Hawa wanaokusaidia gift iende juu, watoto au mama, lazima wathamini, tena thamani ya juu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Thamani ya juu sana.
Ni kweli, ni kweli sana. Ni kweli.
Huyu
Mm.
msichana
Ndio.
anaimba
Jamani pastor.
gift. Huyu msichana si kama ni gift, mimi nitaita zangu ni gift. Ni mzuri.
Pastor, inatosha.
Mama, niache niporomoke.
Sio lazima unitolee mfano, kuna mifano kwenye Biblia.
Biblia iliandikwa kwa siku za wale. Mimi I have a living testimony. Wewe hapo. Amen.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sasa uzuri wake siwezi kuwa nasema mimi najidai uzuri wake, akiingia mahali wanamwangalia najiona yeye ndio kabisa. Of course wako wale wasichana ambaye akiingia mahali watu meza zinasogea, viti vinaanguka, vikombe vinaanguka, sijui nini, anasahau kumshikilia mume wake ambaye anamsababisha uzuri wake awe hivyo.
Jamani pastor.
Gift ya mwenzako inapokuwa inapanda, wewe unayepandishwa, jua kuwaheshimu hawa nyumbani mwako, jua kumheshimu huyo mwenzako kwa sababu anaipendezesha gift yako. Halafu na wewe unapoona gift ndani yake, usiogope kwamba ya kwako itafubaa, kwa hiyo eti ufinye ya kwake ili ya kwako ipande. Yaani jamani, tuna ndoa, tunashindana ndani ya ndoa.
Ni kweli.
Yaani tunashindana mpaka ndoa zingine zimekufa. Ndoa zingine mke haendi anakoenda mume. Ndoa zingine mume haendi mke anakokwenda. Kwa nini? Kwa sababu gift imemkamata kiasi ambacho mke au mume hana thamani tena. Mama, hebu talk, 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 talk baba.
Mungu wangu. Leo mbona napenda kusikiza wewe pastor. Unaongea vitu vizito.
Jesus. Jesus. Kwa hiyo niendelee.
Endelea pastor.
Sasa tusikae kwenye gift muda mrefu sana.
Ndio.
Gift zikiweza kujulikana ndani ya ndoa, halafu tukajua namna ya kuzithaminisha au kuthaminiana na kusaidiana huku tukiheshimiana, ndoa yetu inapanda juu. Kumbuka, gift inaweka thamani juu ya mtu.
Kuwa.
Gift inaweka thamani juu ya ndoa. Leo hii ka gift kadogo mimi nako, sijui labda ni gift gani na mimi na gift gani mama? Kuongea sana. Labda mimi na gift ya kuongea sana.
Let's say tutumie gift zetu zamani kuimba.
Kuimba. Okay. Lakini mama, gift yako ya unabii ni hatari sana.
Hiyo iache. Ile zile tulizokuwa nazo za kuanzia tulipokuwa tunakuwa kuimba. Jishushe.
Lakini mama, mimi usinisuse, na mimi na gift nyingine ya kutwanga injili.
Basi hubiri.
Natwanga injili ni gift.
Sawa, endelea.
Sinzo sasa. Kwa hiyo na wewe unakumbuka kuniambia ngo mchungaji, mchungaji, soma soma injili, sukuma mbele kazi na usome kabisa.
Amen. Amen.
Nataka mcheke kidogo, mcheke kidogo, mcheke kidogo. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sijui bado mpo, sijui kama bado mpo. Mpo eh?
Amen.
Mpo, good, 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 good. Kwa hiyo gifti zenu ni za muhimu sana na uchungu. Sasa usianze kufanya gifti ambayo huna. Eti kwa sababu kila mtu anaimba na wewe unataka kuimba.
It's true.
Utafanya madudu.
It's very true. Kwa sababu nini? Kwa sababu jamani, kila mtu ana thamani.
Jesus.
Na kuna gift zingine pastor hazionekani lakini ni za muhimu.
Si ndio? Si ndio?
Yaani kuna watu mimi wamenisogelea ambao they are not vocal. Ni watu wanafanya vitu underground.
Kimya kimya tu.
Lakini bila hao watu kuna vitu siwezi kufanya. Na waambieni bila hao watu kuna vitu siwezi kufanya.
Kabisa. Kabisa.
Na hao watu huwasikii. Yaani unapomuona Pastor Nnunu ana labda anafundisha au anacheka, kuna watu wako chini wameninyanyua ambao gift zao ziko very underground, lakini vinafanya kazi ili mimi niwe hapa nilipo.
Come on. Ndio. Jesus.
Kwa hiyo usidharau gift uliopewa na Bwana.
Ndio.
Na ndio maana kweli ni muhimu waume au wake wakathamini gift ya mke wake au mume wake, kwa sababu we have a powerful preacher hapa Marekani, sasa mtaja jina, ameandika vitabu vingi sana, na vile vitabu vinaandikwa jina la huyo mchungaji kwamba ni let's say Pastor Donis ameandika vitabu, lakini most of the book Baba Doni mke wake ndo ameandika. Mke wake huwa anakaa wakati mume wake anahubiri, anaandika notes kwenye laptop, alafu akishaandika vitabu vinaenda kuwa printed.
Ebu ona. Anaandika points.
Lakini ikija kusema who wrote the book, wanasema Pastor so and so wrote, anayekuwa anahubiri.
Aliyekuwa anahubiri.
Kwa hiyo naona, kwa hiyo mke yuko pale, yuko so quiet, lakini vitu vingi vinavyofanyika ni mke amefanya.
Muhimu sana.
Kwa hiyo usidharau gift uliyokuwa nayo. Mara nyingi huwa tunaziheshimu gift ambazo is too vocal.
Alafu usifanye gift ambayo huna. Eti mimi nimeona kwa mfano, naangalia, niko naangalia siku hizi uimbaji umepanda sana. Waimbaji wamekuwa wengi. Na kuna wengine unamuona naye anataka kuimba, unajiuliza sasa wewe ndugu yangu, singetafuta tu kitu kingine. Uwe na uhakika hicho unachofanya ni gift yako.
Ni kweli.
Usilazimishe kufanya. Ukilazimisha kufanya gift ambayo sio ya kwako, utakuwa unazunguka hapo hapo. Utapoteza muda. Kuna watu, pole. Kuna watu walitamani sana na wao wawe labda na wao wawe, nitoe mfano tu haraka, wao wanaendesha ndege. Kuendesha ndege inahitaji kuwa na akili ya juu. Wakaingia kwenye masomo ya kuendesha ndege.
Wakaishia kupoteza miaka mitatu ya miaka miwili ya kujifunza kuendesha na wakafeli. Kwa nini? Alitaka kufanya kitu ambacho hajawa gifted.
Mm.
Unaweza ukapoteza muda kujaribu kufanya kitu ambacho hauko gifted.
Mm.
Na gift yako hata kama ikiwa ni kuosha magari, gift yako, gift ni kile ule uwezo ambao unao wa kufanya kitu kwa urahisi bila kutumia nguvu nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine akianza kuimba anatumia nguvu nyingi, anatumia yani na wengine akianza kuimba anatelezesha tu, anatelezesha tu.
Mm.
Kwa hiyo lazima ufanye bidii ya kugundua gift yako ni nini, na mwenzako ambaye ni mke au mume au mchumba ajue gift yako, na wewe ujue gift ndani yake, tujue kutiana moyo.
Mm. Ndiyo. Kutiana moyo. Mm-hmm.
Gift zinaleta thamani ndani ya mahusiano yetu.
Mm.
Let's move on.
Amen.
Let's move on. Sasa ndoa inapingwa na shetani, ndio adui wa kwanza.
It's true. Kweli kabisa.
Halafu ndoa inapingwa na watu wote ambao hawawapendi.
Mm.
Kuna watu wanakuwa hawapendi amani ya ndoa yako. Kuna wengine hata hawakupenda uoe huyo msichana.
Mm.
Kuna wengine hawakupenda uolewe na huyo kijana.
Mm.
Kwa hiyo tayari kunakuwa kuna vurugu za namna hiyo. Adui wa kwanza mimi nasema ni shetani. Adui wa pili ni hao ambao hawakupendi au hawawapendi.
Mm.
Adui wa tatu ni wewe mwenyewe.
Mm.
Katika ndoa zetu
Ndiyo.
huwa tunaachiaga milango ya kuleta watu kwenye maisha yetu.
Mm.
Unapata rafiki. Marafiki wanapoingia kwenye ndoa, kuna ambao wanakuwa wametumwa na shetani na kuna ambao wanakuwa wametumwa na Mungu.
Mm. Mm.
Waliotumwa na Mungu wanakuja kuwawezesha, kuwapendezesha, kuwafanikisha. Marafiki wako wa aina kama tatu. Aina ya kwanza wako wale ambao wamekuletwa tu for a season.
Mm.
Wanakuja tu kwa kipindi fulani. Wanakuja kwa ajili ya majukumu fulani, assignment fulani.
Mm.
Ikimalizikaga hiyo assignment, hakuna magomvi, hakuna nini, wanakuta tu wameachana vizuri tu.
Mm.
Wako wale marafiki ambao wanakuja lakini wameletwa na shetani, aina ya pili hiyo.
Mm. Kweli.
Wanakuja kwa lengo nao la assignment kuvuruga kizuri,
Na wakati mwingine hawajijui.
na wakati mwingine hawajijui.
Tena mara nyingi unakuwa hawajijui.
Na wako wale ambao wanakuja kukaa na wewe milele.
Mm.
Kazi inakuwa namna ya kuwagundua.
Poleni sana, network inafanyaje jamani?
Hebu to make sure tuko vizuri.
Are you guys okay?
Yeah.
Mm?
Yeah.
Is everything okay?
Hebu zungumzeni tuweze kujua the network is good. Say something so to know the network is good. Tunataka kujua kama network iko sawa.
I believe the network. Yeah, anasema very okay.
Very okay.
Thank you so much, Sister Stella.
Asante sana mama Kiguta. Mungu akubariki sana mama.
Mm.
Thank you so Giria, thank you so much.
Mm.
Kwa hiyo marafiki hao ninyi na sisi ni mashahidi. Kuna marafiki waliingia ndani ya mahusiano yenu,
Mm.
mkaenda vizuri, mkaenda vizuri, shetani akapata nafasi.
Mm.
Wao hawakujua pia kwamba shetani anaweza akawatumia kuleta shida kwenye ndoa yenu, na mkaishia kubaya sana.
Ndio.
Ninakutia moyo tujue namna ya kuangalia marafiki tulionao. Mama anarudi sasa hivi. Tujue umuhimu wa kuangalia marafiki tulionao, kuwachunguza marafiki. Marafiki ni watu wazuri sana jamani. Ni kila mtu anapenda kuwa na rafiki. Rafiki anaweza kaleta faraja, rafiki anaweza kaleta msaada, rafiki anaweza kuleta mambo mengi. Rafiki ni mtu mzuri. Lakini huyo huyo rafiki kama hatoki kwa Mungu, huyo huyo rafiki kama tuko waangalifu, huyo anaweza akaleta hell ndani ya mahusiano yako, hell ndani ya ndoa yako, hell ndani ya afya yako, hell ndani ya biashara yako, hell ndani ya mambo yako. Kwa hiyo kupuuzia uangalifu wa kujua ni namna gani umpokee mtu kuwa rafiki. Unaweza ukapendana. Hiki ndio kitu kinatushinda.
Sio kila mtu lazima awe rafiki. Nimekuja kujifunza utu uzimani. Sio kila mtu ni rafiki eti kwa sababu ananipenda, eti kwa sababu ananifurahia, eti kwa sababu alinipa hela, eti kwa sababu alinisaidia kitu. Nani alisema? Kuna mwingine ameletwa tu akusaidia kitu hicho. Kuna mwingine anakupenda tu. Tujifunze kuwapenda watu bila kuwafanya marafiki. Tujifunze kuwapenda watu bila kuwafanya marafiki, kwa sababu ni muhimu kujua ni nani umruhusu. Rafiki anapewaga vyumba zaidi ndani ya nyumba kuliko mtu wa kawaida. Ukimfanya mtu awe rafiki, inabidi umpe na vyumba kadhaa au umpe nafasi kadhaa moyoni mwako, umpe nafasi moyoni mwako. Ndio maana lazima tuwe waangalifu nani tunamfanya rafiki. Unaweza ukampenda mtu mkafahamiana tu kama mtu mnafahamiana, mnafurahiana, mnasaidiana bila kuwa marafiki.
Na unajua iko ni cha muhimu. Biblia inasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na unajua hata unapokuwa na mahusiano na Mungu, unavyomfuata Mungu kwenda kuomba, let's say when you go to pray, kuna outer court, kuna holy of holies.
Come on. Ndio.
Mungu akuchukui tu akakuweka hapa akupeleka hapa. Anakuangalia, unakwenda little by little by little. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12, lakini alikuwa na wale ambao walikuwa inner circle.
Kabisa.
Hallelujah.
Jesus.
Walikuwa inner circle. Lakini tunaona Yohana ndipo pale ambapo Yesu aliweza kumlalia hata kwenye bega.
Ndio.
Tunapoendelea kukua katika maisha na hata katika Ukristo, Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Anatupeleka, anakupeleka nini, viwango mbalimbali.
Ndio.
Na anapokupeleka viwango mbalimbali, unapoendelea kupanda, kama umegundua, ndivyo watu wanaendelea kupukutika. Yaani waliokuwa na wewe ili uweze kwenda higher.
Ndio.
Hauwezi kwenda higher watu wengi wamekushikilia. Unakwenda higher when you are light. Kwa hiyo Mungu ana jinsi anafanya, anapokuwa anakupeleka juu, anazidi kupunguza watu.
Jesus.
Kwa nini? Ili uweze kufocus pia.
Jesus.
Ili uweze kufocus. Na hata katika ndoa zetu, Mungu anataka tuwe na usiri. Biblia inasema kwamba na ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Na watu wote.
Alafu Mungu anajua kwamba mtakuwa mnahitaji muda wa wenyewe. Wanandoa wanapokosa muda wa wao peke yao ni hatari, kwa sababu wanakosa muda wa kujiexpress to one another.
Ha. Ndio.
To express to one another ni muhimu sana. Communication ni muhimu mno.
Jesus.
Na communication zingine zinahitaji watu wengine wasiwepo. Haiwezi kuwa sisi wanandoa tunafanya communication na watu wengine wote wako pale.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuwa umeoa au umeolewa, lakini ndani ya ndoa yako kuna watu wengi sana. Kwa hiyo hilo nao ni la muhimu sana, kwa sababu watu wanaotuvunjia ndoa wakati mwingine ni watu ambao wako very close to us. Muogope sana rafiki ambaye anapenda kuongea na mume wako peke yake na anapenda kuongea na wewe peke yako.
Mke wake, mke.
Mwanamke, ogopa rafiki ambaye anapenda kumpigia simu mume wako akiwa peke yake.
Ha.
Sijui ndio maana naelezea kutafsiri.
Come on.
Na anapenda kuongea na wewe ukiwa peke yako. Anaweza hata akacollect vitu kutoka kwako akapeleka kwa mumeo. Ukimgundua rafiki wa namna hiyo, hata kama amekujengea nyumba, mfukuze. Achana naye.
Jesus.
Hata kama anakupaga adhabu kila siku, achana naye. Afadhali ufe masikini, ndoa yako isimame.
Jesus. My God, my God. Hey.
We have to be, jamani, tunapozibeba ndoa zetu, our marriages are fragile. Are fragile. Hatuwezi kucheza na marriage zetu. Once you play with your marriage, you play with your own children. Mistakes ambazo we will do, our children will repeat them. Itakuwa ni kitu ambacho kinakuwa repeated in our generation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa mtazamo wangu, I care about my children. And the caring ambayo ninayo, I want God to use them. I don't want anything that will hold on my kids and then tuanze ku break the strongholds. There are some things tunaweza kuavoid ili our generation, we prepare our generation to be used by God.
Jesus.
Na sisi ndio tunaweza tukafanya generation yetu ikawa ngumu kutumika na Mungu.
Come on.
You prepare your children to be used by God.
If you know your children will become a servant of God, you will limit them. There are some things you say you will not do that. Oh, yeah, lakini marafiki zangu wanafanya, sema yeah, rafiki zangu wanafanya, but you won't do it. Why? Because your destiny is not there. Kwa hiyo I believe kwamba asilimia fulani ya maisha ya mwanadamu you are responsible, na asilimia kubwa Mungu yuko responsible. Mungu haji kukukamata na kusema do it. Mungu anakuambia this is my will, just follow. Your responsibility is to obey what God says.
Na hapo ambapo mama anasema kuhusu marafiki, tutakaa hapo kwenye marafiki na labda si kama tutaishi, tuta move on to something else. Usiache kushare wewe ambaye umeingia hujashare, share. Alafu kuna ninyi ambao haujamkaribisha rafiki uliye naye, please mkaribishe rafiki, karibisha marafiki. Mama anasema swala la rafiki ni very sensitive, ni swala muhimu sana la kulizungumzia. Marafiki ni muhimu sana. Mama anasema kwamba ukiona msichana mtu fulani anapenda sana kuongea tu na yani dada fulani anapenda sana kuongea sana na mume wako tu peke yake, au kaka fulani anapenda sana tu kuongea na mke wako tu, usilipuuzie sana, hata kama ni rafiki unayemwamini sana. Nakwambia hata kama ni mtu unamwamini sana, mlinde huyo mtu. Mlinde kwa kuhakikisha kwamba hauachiwi nafasi ya namna hiyo. Na wewe ambaye unapendwa kuongeleshwa sana, usientertain, usientertain hiyo hali, kwa sababu inaweza kazaa vitu ambavyo havijakaa sawa. Sikiliza,
Alafu hapa Frank Mosh amesema hivi, amesema afu utakuta huyo mtu hajaolewa, which is very true.
ndio.
Lakini siku hizi hata walioolewa, kuna watu wengine they are not satisfied in their marriages. So when they come to have friendship with you, na wewe una good relationship with your husband, the spirit of envy, jealousy inaanza cooperate little by little. Let me tell you something.
Come on.
Ngoja nichepuke kidogo.
Kabla hujachepuka.
Okay.
Sasa ukianza kuona, sasa hapa ndio pagumu panatusumbua wengi sana. Mike Murdock anasema hivi, you cannot correct what you are unwilling to confront. You cannot correct what you are unwilling to confront. In other words, you can only correct what you are willing to confront. Hata kwenye uongozi tunapata shida kwa confront watu ambao tunataka kuwa correct. Unaweza kunataka kumcorrect mtu, lakini unaogopa kumwambia vitu vya muhimu sana. Na hicho ni kipimo. Kama naweza nikakuconfront na moyo tu mzuri, nikwambia bwana, hiki hapa kinanisumbua, ningependa sana uwe mwangalifu na hiki kitu ili uweze kulinda mahusiano yetu. Halafu akalichukua hilo vibaya, akaanza attitude. Huyo hajaelewa thamani ya urafiki wenu.
It's true.
Hajaelewa thamani ya urafiki. Urafiki una purpose jamani.
Ni kweli.
Urafiki sio kula viazi na kuchoma nyama.
Ni kweli.
Huo ni upendwa tu.
Na kudanganyana, mwenzenu anapotea, lakini kwa sababu
Friendship must have purpose.
yes.
Tukiwa vijana vijana na ujinga ujinga hatuelewi hivyo. Just because we hang around together does not mean you are my best friend. You are my good friend.
It's true, it's true, it's true.
Wewe ni mtu nakupenda na kufurahia, naweza nikakaa pamoja na wewe tukala nyama pamoja, lakini usinibananishe kwamba mimi ni rafiki yako au wewe nikubananishe kwamba ni rafiki yangu. Kama nataka urafiki, there has to be a purpose in our friendship.
Kuwa rafiki na mtu kuna responsibility.
Woo. Motso, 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 motso. Sasa tumeshaenda, how long have you gone already? What time is it? Let me see. We have gone an hour and a half.
Okay.
Tumeshaenda muda mrefu sana, an hour and 29 minutes. Saa 1 na dakika 29 tumeshaenda. Na sijui kama tumewachosha wengine, wameondoka, wengine hamshare kwenye Facebook, sijui kama mnashare, mnaogopa, labda mnaogopa. Sijui.
Amen, amen.
Si tuishie hapa. Kuna maswali watu wameuliza uliza huko nyuma. Kuna dada mmoja wameuliza maswali huko nyuma.
Yeah.
Dada mmoja Shasha ameuliza kwamba inachukua muda gani kujua kama huyu mvulana ndio ametoka kwa Bwana?
Sio lazima ichukue muda mrefu kama unatafuta mchumba, mvulana au msichana. Sio lazima iwe muda mrefu kuweza kujua kwamba eti ametoka kwa Bwana. Anayetakiwa kukupa uhakika kwamba huyo ametoka kwa Bwana ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba na amani mioyoni mwenu na iamue. Kuna amani anakupa Roho Mtakatifu isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na tashwishwi.
It's true.
Tashwishwi. Jamani, saidieni, sameheni sana.
Amen.
Isiyokuwa na, yaani unasikia amani imetulia.
Maswali maswali.
Na mahali pengine Mungu anaweza akakupa na ndoto, ndoto ya kimungu. Kumbuka na shetani huwa anatumia ndoto kukudanganya ndani ya ndoto. Lazima uwe na uwezo wa kutofautisha. Ukiwa unashindwa kuitafsiri, watafute watu wa Mungu waliojaa Roho. Narudia, watu wa Mungu waliojaa Roho ndio wakusaidie kutafsiri. Wakati mwingine utajua huyu ni mke au ni mke mtarajiwa au mume mtarajiwa kwa kupitia ndoto. Lakini amani moyoni mwako ni kitu cha kwanza.
Ni kweli.
Ukiona unasita sana, rudi nyuma, usilazimishe.
Hapo anasema broadcast interrupted, network imekata, broadcast interrupted.
Sasa inakuwa interrupted.
Yeah, interrupted for real.
Because here we are good.
You sure?
Yeah. Here we are good. And back here, we are also good. Kwa sijui kama watakuwa ni wao wenyewe. Mtu ambaye haiko interrupted anaweza kuzungumza.
So let me see.
We try here. Jamani, network iko sawa sawa? Okay. Kama network haiko sawa. Okay. Broadcast, okay, watu wengi wanasema broadcast interrupted. Wengi kweli. Shoo. Don't know what to do.
Imesimama kwani?
Sijui kimetokea nini. Let me do something here. Subiri kidogo hapo. Bado inasumbua. Sijui nini imetokea. Get off the internet. Get off the internet. Get off that. Off. Kwa Bwana anayetakiwa kuku. I just couldn't know.
I think imerudi.
Okay, can you talk to them?
No.
Can you talk to them? Can you talk to them?
Haijarudi. Imekata afu then ikajinani. Inajiplay tena. Kwa hiyo itabidi tena tunani upya.